Assalamu alaikum, hujambo na karibu sana. Ni live kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Karibu sana katika mechi ya kutafuta mshindi wa tatu Ngao ya Jamii 2024, ikiwa inaashiria kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu ya NBC 2024-25 dhidi ya Azam FC, matajiri wa Chamazi, uwanja wa New Amani Complex pale Zanzibar. Mbinu za wachezaji na namna wanavyotafsiri kuelekea mechi za kimataifa.
Na pasi na shaka itakwenda kuwa mechi nzuri. Baraka Mpenja. Mabadiliko ni ya wachezaji wanne kwa kikosi ambacho kilianza dhidi ya watani wao Simba Sports Club
Na chenye kuna mabadiliko ya wachezaji watano ukilinganisha na wale waliocheza dhidi ya Azam Football Club pale Amani Zanzibar. Anapokwenda kucheza michezo hii, hujambo na karibu sana uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, maeneo ya Chang'ombe Temeke. Hii ni mechi ya kutafuta mshindi wa tatu, Coastal Union Mangush Wagosi wa Kaya dhidi ya Mfalme wa Nyika Simba Sports Club. Bila shaka utakuwa ni mchezo mzuri. Pressure sasa, Joshua Mtale Mkwara anaelekea katika nafasi Budo.
kuliko kile.
Au! Mara kadhaa wachezaji wa Simba wanashindwa control mali nyeupe inapotea. Ayubu vipi?
Naam, tazama pasi nzuri sana Mukwala ameweka kwenye njia, lakini mguu wa kulia ulianza kugusa mpira
Kevin Kijili, Jean Charles weka cross kumtafuta striker ambaye anapiga wa goli. Haya, tuone kama ni wa goli. Nafasi nyingine nzuri. Oh! Oh! Super goal! Saleh Karabaka Kikuya anapiga dansi ya namna yake. Ni mfalme wa nyika Simba Sports Club anaunguruma kutoka Chang'ombe Temeke, Dar es Salaam, ndani ya karai ya Benjamin Mkapa. Mnyama anaunguruma, ni bao moja hilo.
katika eneo ambalo ni invisible area kwa Saleh Karabaka, hakuonekana. Kisogo akina macho, mlinzi wa kati alikuwa anakabia macho tu, namna ambavyo mlinda mlango anaweza akafanya ama mwenzake akafanya,
Cheza back pass Jackson Shiga, goalkeeper chuma mgeni kwenye pressure, anajaribu kupambana kweli kweli, ameficha nyope, goalkeeper anaondosha.
na hiyo ndio imekuwa silaha kubwa sana ya Stephen Mukwala
Acha tuone hii. Malonga anakanyaga ile katika nafasi, akicheza vizuri kabisa Mohamed Hussein bado anapambana. Zimbwe huyu anapepea tu, anachezwa mguu, amewekwa chini na Ernest Malonga. Huyu ni raia wa DRC.
kwenda kushambulia, lakini wakapoteza mpira mkasi ule, kilalamika kwamba aligusa mpira
Zimbwe Joshua ni kama mali na kata. Oh! Steven Desse Mukwala, namna alivyoingilia mpira ule striker Steven Desse Mukwala, Ali Manusra
kichwa chini pasina kutazama nani yupo kwenye eneo sahihi. Saleh Karabaka alikuwa tayari ashapita.
paka paka rangi. Malonga anamkanyagia Jackson Shiga, anaibetwa cross nzuri kabisa. Oh, cheza Kamara, shambulizi nzuri sana John Makwata
Hata hivyo hakuweza kuyumbishwa na shambulizi, aliweza kuliona kilalamika kwa nini,
katikati yao anapita nenda zake. Jashalewa anapenyeza pasi kumtafuta katika nafasi ile. Oh! Save nzuri kabisa lakini offside.
namba ni offside. Saleh Karabaka ikionekana kwenye eneo la kuotea line 2 kwa mara nyingine tena, kijaribu kungamua namna ambavyo pasi zinapigwa. Mtizama, hakuwa kwenye eneo la kuotea Karabaka, kuwa kwenye mstari sawa na
Jashalewa anaingia ndani kule, anaitoa nochile wa haijaingia. Ambia haruki ni wa, lakini pale karuka bwana. Steven Desse Mukwala. Hamza, dakika 45 zimemalizika za kipindi cha kwanza uwanja Benjamin Mkapa. Amesha kutafuta timu ambayo itashika nafasi ya tatu katika mashindano haya Ngao ya Jamii 2024. Kabumbu imeshaanza uwanja ni Benjamin Mkapa, mechi ya kutafuta timu itakayoshika nafasi ya tatu katika shindano la ngao ya Jamii ambayo linashirikisha timu nne, mbili zikicheza fainali. Kama kibanda kimeungua tutaona.
Anamfichia katika nafasi Jashale, wa mpira umemtoka golikipa, lakini ameudhibiti tena Juma Ramadhani mgeni.
Na pengine namna ambavyo alijaribu ku drive team, namna ambavyo alijaribu kuzungusha ule mpira
Lucas Kikoti ndani kuna katika nafasi, mpira umegonga post. Joshua Mtale anaificha mali ile, wanachukua tena Mwenda Miraj, mpira mrefu sana ule, nafasi nyingine kwa Coastal, jaribu kuondosha mpira, bado unazengea. Bundi kwenye mtambao panya, mpira unakwenda kule. Off target, Lucas Kikoti Almeida.
ili kuweza kufanya uamuzi sahihi zaidi kwa ajili ya timu.
Cheza Kamara kwenye deep freezer. Amemvisha kikoi. Lile vazi la Madina au Maka amevishwa mtu goalkeeper Musa Kamara. Hii ndio unasikia chuma kikoli moto. Cheza maridadi maridhawa kweli kweli. Akae kwenye deep freezer. Mali kaka piga dana dana akamvisha lile vazi la Jumaa lile. Kanzu murua. Kanzu nzuri kabisa. Huu ni goalkeeper Musa Kamara Ayub.
Tulikuwa
Wow, just look at that. Oh.
nazungumza namna ya umaridadi wake pale ambapo anaona timu yake ipo kwenye hatari. Si kipa ambaye ana sita,
Mashaka Valentino Edwin Balua katika nafasi, oh, Kijiri baba. Mpira huo duse cha ng'ombe umeenda kula degree. Saleh anamfichia Joshua Mtale. Mwamuzi asema no foul. Nyanyuka Joshua Mtale.
lakini ukitazama ilikuwa ni wakati wa kuwania mpira kwa wote wawili. Mkono ulikuwa kwenye bega lake na akaenda chini. Tumaini la kuweza kusawazisha, lakini mpira ambao ulikwenda kugonga post, Cosmas yule gonga kichwa, lakini ngoma imekataa.
Lakini pia Wallace Karia ni kosa hilo sasa. Nafasi nyingine poteza nafasi nzuri mno. Namna gani? Cosmas Lucas, Mungu akupe nini?
Ilikuwa ni
Tazama hii ngoma.
alikuwa akisubiri mpira Valente Nouma kama anasubiri mwezi wa mwandamo, akaenda kupitia hapo hapo kwenda kutafuta nafasi, lakini wakashindwa kuweka mpira kwenye kamba.
Musa Kamara super save. Ali Shabani Kamwe yuko Coastal Union.
Save nzuri sana Ali Shabani Kamwe na msemaji wa Coastal Union, na kadi ya njano anaoneshwa.
Fabrice Ngoma alionyeshwa kadi ya njano. Wananchi sio mchezo, wako wengi. Cosmas bwana kapoteza nafasi nzuri.
Alikuwa anaondoka Triple G akasukumwa na kuwekwa chini, kuwa na kingine cha kufanya.
Wagosi wanashambulia 5 kwa 4. Oh. Ngoma ni kadi nyekundu. Fabrice Luamba Ngoma, kadi ya pili ya njano, kadi nyekundu, anakwenda nje. Ali Shabani Kamwe, ofisa habari wa Yanga, leo ni mwananchi na wananchi wanafurahi. Kanyenye Mabula sita, mwambo wa Shishani Bariadi, akifurahia kweli kweli mambo yanavyokwenda. Wananchi leo wako Coastal Union. We Kanyenye, na kuhusu nini?
Alikuwa anaenda,
Yanga wagosi wanakuhusu nini? Kamwe wagosi wanakuhusu nini? Kijiri wamepoteza, uza sema ni free kick, kadi ya njano. Kalumba Banza,
kadi zipo karibu kwelikweli kwa Ramadhan Kayoko, kifanya kosa bado Kalumba Banza akaenda kucheza foul na kuwapa faida wekundu wa Msimbazi. Hii hapo tazama alichokifanya,
kadi ya njano. Triple G Grayson Gerard Gwalala
alikwenda kucheza vibaya, kilalamika kwamba mbona ile ya pale aliiacha. Hii hapo hakugusa mpira, alienda kung'oa stendi ya miguu ya Saleh Karabaka.
Miraj, zile dakika oho, Nauma amechezewa foul. Zile dakika 4 za nyongeza zimemalizika, tunamsubiri Ramadhani Kayoko na anaangalia saa yake, huenda ukawa mpira wa mwisho huu.
Alisukumwa, naam, alisukumwa Valente Nouma.
Kamara anacheza Simba nafasi ya tatu ngao ya jamii 2024.
Wakishinda bao 1-0, bao la dakika ya 11 likifungwa na Saleh Karabaka. Musa Kamara, bila shaka ile save aliyoifanya kwa Cosmas Lucas itakumbukwa zaidi katika mchezo, manake ilikuwa nafasi ya dhahabu kwa Wagosi wa Kaya, na Simba akimaliza na limemalizika kwa 1-0. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Ayubu Hinjo. Tukutane wakati mwingine, bye bye.